Waswahili wanakuambia bwana, fuata yako fanya yako, na ukifata ya watu basi utaumia. Wolper amekuwa akiwachanganya sana mashabiki baada ya kuweza kuweka hadharani kwamba yeye na mume wake Rich Mitindo hawako vizuri, yani design kama wameachana hivi. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba tunaendelea kuwaona wakiwa pamoja, na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba what's going on, mbona Wolper ametuambia kwamba yeye hayuko sawa sawa na mume wake ambaye amefunga naye ndoa, na akasema kwa sasa hivi kila mmoja anafanya mambo yake, lakini wanaendelea kulea watoto. Lakini sasa baada ya hapo tunaona tena Rich Mitindo anaposti vicheko kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimewaacha hoi sana mashabiki kwamba yuko na Wolper, ameposti Rich Mitindo yuko na Wolper, wana enjoy, wana furaha, maisha mengine yanaendelea. Wakati huo huo Wolper ametoka kusema kwamba yeye na Rich Mitindo hawako sawa. So hii watu wametafsiri kama ni pengine Wolper anatafuta kutrend ama anatafuta kujulikana, kuongelewa zaidi. Unajua Wolper anajulikana ndio, lakini sasa anatafuta kujulikana anafanya nini kwa sasa hivi. Sisi tunafahamu kwamba Wolper ni mwigizaji, lakini kuna watu ambao hawajui kama Wolper sasa hivi ni mfanya biashara na biashara yake inategemea watu. Sasa inawezekana hapa anafanya ujanja ujanja ili apate kuzungumziwa zaidi, na mwisho wa picha basi aweze kufanya biashara yake. Kwa mfano hii video hapa ni Wolper mwenyewe ndio ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukimuonesha baby daddy wake na watoto wakiwa wanaenjoy. Yaani wako kwenye kasuri lao, habari hawapati. Na kawimbo kazuri amewawekea. Kazi kwenu ambea.
Sijui saa 12 arudi asubuhi, hiyo wamuone wao, wasiniambie, yani wadili na yeye. Mimi siko sawa na mume wangu.
Na mara nyingi namuona sana Zanzibar kule kwenye biashara.
Yani mimi sijui sasa, yani mimi siko naye sawa.
Ngoja. Huyu anafanya nini?
Tunalea watoto lakini mimi siko naye sawa, na siku niko na mume wangu sawa, nitaposti,
Maisha yanaendelea. So mnaishi wote au anaishi kila mtu anaishi kivyake?
nitakuwa happy. Sasa hiyo ni siri ya familia.
Sasa hapa ukisikiliza vizuri, Wolper anajaribu kuwekea mabano zaidi sentensi yake ya kwamba yeye na mume wake hawako sawa, kwa sababu ameamini kabisa kwamba hiyo ni moja kati ya content ambayo inaweza ikampeleka mjini zaidi kwa ajili ya yeye kufanya biashara zake, lakini pia hata kuendelea kufanya kazi zake za ubalozi, kwa sababu itamuendelea kumuongezea nafasi ya yeye kukaa kwenye trending kila siku, kuzungumziwa kila siku. Na nini afanye basi tofauti na kuweza kutafuta kiki za namna hiyo.
Kwa miezi 9 ukisema hauko sawa na mume wako kwa miezi 9, wakati kuna wasimamizi wa ndoa kwa sisi kama umeolewa Kikatoliki au umeolewa kwa of course kanisani, huwa kuna uongozi wa dini na kila kitu.
Sasa hiyo anayotesema, okay.
Ndani ya miezi 9 yote huoni kwamba unaathiri ndoa yako?
Kuasili ndoa ni mtu kutaka. Nategemea mimi nimetaka iathirike kwa sababu labda sioni faida yake.
Anajibu kirahisi sana kama unasikiliza kwa makini na unasikiliza kwa sikio la kuelewa na sio sikio la chuki ama kiherehere. Ukisikiza kwa sikio la kuelewa utaona Wolper hatilii uzito, yani ili swala anachukulia poa, na hii inaonyesha ni jinsi gani hayuko serious na anachokizungumza.
Huoni faida ya ndoa?
Unanipigaje hapo?
Hauoni faida ndoa?
Yaani
Upiga
yani nasemaje kwamba mtu unayetaka suluhu kwenye ndoa ina maana unaitaka ndoa, si
ndoa.
Kwa hiyo hutaki ndoa.
ndio? Sijasema sitaki ndoa. Sasa sitaki ndoa vipi? Nimevaa shela.
Basi sawa, mpaka hapo nadhani utakuwa umeshaelewa ni kwa namna gani bwana, ni kwa namna gani dadako Wolper anajaribu kucheza mchezo fulani hivi kwa ajili ya kuwazugeni.
Arudi sijui saa 12 arudi
Ni hatari. Na kama ambavyo mnaelewa kwamba Wolper ni balozi wa duka la huyu dada anayeuza nguo za ndani, lakini pia Wolper ni muuzaji wa vipodozi vya kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha na kufanya vizuri kabisa katika hizi biashara zake, Wolper anahitaji kupata fan base ambayo iko active. Na ataipata vipi hiyo fan base? Basi inambidi yeye kuweza kuhakikisha anafanya content, inabidi yeye pia kuweza kuhakikisha anakaa kwenye headlines. Nadhani pia atakuwa amejifunza kutoka kwa mastaa wengine ambao wao pia wanafanya vitu kama hivi na vimekuwa vikiwapatia faida ama manufaa ya kuzungumziwa, kutrend kwa namna moja ama nyingine. Mfano mzuri tu ni Diamond Platnumz. Nyinyi wenyewe mmeona kwa jinsi gani Diamond ambaye ni star mkubwa, ana jina kubwa, lakini bado
jamani, unabana tumbo lako, unavaa nguo yako. Tuna boot lift, una carry your body Alafu unainyanyua
Sasa hizo ndo business za Wolper ambazo pia zinahitaji sana sana awe na watu kwa ajili ya kununua hizo bidhaa. Jamani, biashara inahitaji watu, si ndio? Na watu wenyewe si ndo nyie? Sasa asipochezea akili zenu atachezea za nani?
sehemu tofauti tofauti, sehemu mbalimbali tutakuwekea hapo chini, tutakuwekea na namba zao. Jamani, tuko tuna nondo nondo dada. Hey, hey. Hii ni serum na hii ni cream. Unaweza ukaifanya kama cream ya usiku. Hii ni seti ya usoni, lakini seti yetu ya usoni ina maajabu bwana. Seti yetu ya usoni
Kwa sababu Watanzania tayari tumesha wakaririsha mastaa wetu ama maselebu wetu kwamba ili waweze kutoboa kimaisha, waweze kutoboa kwenye biashara, watoboe kwenye music na kazi zao nyingine za sanaa, basi ni lazima tuwazungumzie, wawe kwenye matukio kila siku tu, tunawaona kila siku. Kwa hiyo na wao wamekuwa wakiishi na hiyo flow kama ambavyo unaona sasa wana flow, yani tunavyotaka wanataka, Waswahili wanakuambia bwana, mnavyotaka tunataka, yani unavyotaka nataka. Kwa hiyo sasa imebidi na wao wajishetue, kwa sababu mtu kama Doto Magari jamani, hana kipaji cha kuigiza, sijui cha kuimba, lakini mdomo na kutrend ndio vimemfanya yeye aweze kufika pale alipofika, anapata endorsement, matangazo kibao. Kwa hiyo kwa nini wao kama mastaa ambao wanajulikana wasifanye hivyo kwa ajili ya kupata hela? So for the sake of money, watu wamekuwa tayari kabisa kujichetua, unajua ile kutafuta trend ili waweze kuuza biashara zao, ili mambo yao yaweze kwenda kinyuma ya pazia bwana. Maisha halisi wanajua wenyewe ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye maisha yao. Lakini sasa Wolper, habari ndio hiyo kwa wale ambao mmedhani labda Wolper na mume wake ni aje ni aje, sisi wote ametufunga macho tusiweze kuelewa, kwa sababu ni kama kweli kuna tatizo. Mange Kimambi anapostigi kila siku matatizo ya ndoa ya Wolper, mara sijui mume wa Wolper amepigwa na Harmonize yuko kwenye club kwa ajili ya mwanamke. Alafu wewe kama mke imagine, chukua nafasi ya Wolper, alafu wewe imagine ndio mke unaambiwa kwamba mumeo amepigwa huko kwa sababu ya mwanamke. Unaweza ukaenda crazy. Lakini sasa hapo hapo Wolper pengine yuko sawa na mumewe. Inawezekana kuna mengi, inawezekana taarifa ni za kutengenezwa ama ni za kweli kwa ajili ya content na kutrendi. Lakini pia Wolper ameonyesha maturity ya hali ya juu kwa kutokupanic kwenye hadhara. Inawezekana ndani amepanic kweli kweli ndani ya nyumba, lakini sasa anapokuja hadharani na kwenye Instagram na mambo ya kuposti huku anakuja kuwa mtu fulani hivi mpole, yani unajua mwenye busara zake, anajielewa, yani yuko ana act kama mtu mzima mwenye busara nyingi kabisa. Na hii ndio inavyotakiwa ili kuweza kuilinda taswira ama picture ya familia yako isije ikaharibika, na ukizingatia wana watoto. So kugombana hadharani, kuchambana hadharani, watoto watakuja kukutana na hizo contents baadaye, afu itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo Wolper ameamua kucheza na akili za watu, lakini at the same time ametumia hiyo kama fursa ya yeye kuweza kujipatia kipato kwa kufanya biashara, kukuza akaunti zake za mitandao ya kijamii pamoja.
serum unaondoka, lakini kwa usiku sasa unachukua serum yako. Kama wewe ni mtu ambaye mwenye weusi weusi, dark spot, unachukua hii serum yako una apply.
Binafsi mimi ninge recommend watu mnaotaka kununua vipodozi na muondokane na matatizo ya ngozi, basi ninge recommend kwa Wolper, kwa sababu Wolper ni ameanza kutumia vipodozi siku nyingi na anatunza ngozi yake kwa sababu ya kazi yake anayoifanya ya uigizaji, anakaa sana mbele ya kamera, so amekuwa ni mzoefu wa hivi vipodozi, au sio? Na ngozi yake ni nzuri kama mnavyoiona, bwana. Sasa huyu ndiye mtu ambaye anaweza akakusaidia wewe ama akarecommend kwako kitu cha kutumia. Na wewe ambaye unataka kuendelea kununua kipodozi kwa mtu ambaye mwenye ngozi yake bado anajitafuta, haya, kila laheri. Lakini kwa wewe ambaye unataka mafanikio ya kweli, tafuta mtu ambaye tayari ameshafanikiwa kwenye ngozi yake, na wewe itakuwa sio kazi ngumu kuweza kuhakikisha ngozi yako inapata matibabu. Mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.